Kutokana na uhusiano mzuri baina ya chuo cha PSGR Krishnam Mal College for Women na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hatimaye leo hii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepokea vitabu vyenye thamani ya dola 13,000 kwa awamu ya kwanza ambavyo vitaenda kuwasaidia walimu na wanafunzi chuoni hapo, ambapo makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema kuwa COVID-19 ndiyo iliyochelewesha kuvipata vitabu hivyo.
Muda mrefu, lakini tukashindwa kwa sababu ya COVID iliyokuwepo, kwa ilichelewesha. Lakini hatimaye leo ndo tumekabidhiwa vitabu vya awamu ya kwanza vyenye thamani ya dola 13,000 za Kimarekani. Kwa leo ndo kwa tunakabidhiana. Tunafikiri ni uhusiano ambao umeanza muda mrefu na tutaendelea nao kwa muda mrefu, na ni watu ambao wako kweli wako makini sana, kile wanachokisema wanakitekeleza. Kwa leo ilikuwa ni sherehe ya kupokea hiyo awamu ya kwanza ya vitabu vyenye thamani ya dola 13,000.
Kwa upande mwingine, Profesa William Anangisye amesema kuwa vitabu hivyo vitapelekwa katika vitengo mbalimbali vyenye uhitaji pamoja na vingine vitapelekwa katika maktaba ya chuo kuwasaidia walimu na wanafunzi.
Vitabu sio sawa kama tutavielekeza wapi, kwa sababu ilibidi tupite kwenye vitengo mbalimbali, kila watu walete mahitaji yao. Kwa hiyo wapi pa kuelekezwa au kuelekea vitabu ni kwenye vile vitengo ambavyo vilikuwa tayari vimeleta mahitaji yao. Kwa hiyo tutavipeleka kwenye vitengo, lakini pia tutavipeleka maktaba kwa ajili ya wanafunzi husika waweze kunufaika, na si wanafunzi tu, hata walimu waweze kunufaika na huu msaada wa vitabu kutoka kwenye chuo ambacho ni marafiki zetu, ambao wameanza pia nao kuleta, wao wametupa vitabu pia, lakini sisi pia tuna mwalimu wao yupo kwenye idara yetu ya zoology ambaye yupo anajifunza na anashirikiana na mambo ya kufanya tafiti na wanataaluma wa kwetu.
Aidha, mkuu wa kitengo cha huduma za usomaji Dr. Colin Kimalio kwa niaba ya mkurugenzi wa maktaba chuoni hapo amesema kuwa vitabu hivyo vitaenda kusaidia maeneo yaliyoguswa.
Sana kama maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya wenzetu wa India ambao tuna ushirikiano nao, ambao wamejitolea kutupa vitabu kwa masomo mbalimbali ikiwemo vitabu vya engineering, yani uhandisi, vitabu vya medicine na pia vitabu vya mambo ya utawala, management. Kwa hiyo wamegusa maeneo ambayo tuna kozi ambazo zinatolewa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kama maktaba kazi yetu si ni kutoa huduma ya vitabu, machapisho na taarifa mbalimbali na maarifa mbalimbali kwa ajili ya wasomaji, na maana ikiwa ni wanafunzi, walimu na watafiti mbalimbali. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo vitabu wametupa huo msaada, hiyo donation, ni maeneo muhimu ambayo tuna kozi zote ambazo zimetolewa. Na kwanza kwa kifupi ni kwamba hao wenzetu walichofanya ni kwamba waliangalia mahitaji yetu, hawakutupa tu kutokana na utashi wao, bali walikuja wakawasiliana na wadau husika kwenye idara husika, alafu wakapewa mahitaji ya vitabu ambavyo vitakwenda kutumika. Kwa hiyo vitabu vitakwenda kutumika kwa ajili ya kufundishia, kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya watafiti kwenye kozi mbalimbali zinazotolewa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sisi kama maktaba sasa kazi yetu ni kuviweka kwenye collection zetu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.